Tunayo miradi 13 ya uwekezaji kutoka makampuni ya Urusi yenye thamani ya mtaji dola za Kimarekani milioni 401. Tayari tunayo hapa Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia ziara hii na hayo tuliyoeleza yataongeza sana uwekezaji. Pili, katika kuhitimisha, kama nilivyosema, tutasaka fursa za biashara na uwekezaji popote duniani. Ili nitaka nilisisitize, popote duniani tutakwenda kusaka fursa za uwekezaji. La tatu, katika kuhitimisha, nilisema hili kifalsafa kidogo, ni kwamba Urusi hii mnaiona na wakati huo Soviet Union. Kwanza mjue Urusi ni taifa kubwa. Size yake tu tunazungumzia nchi ambayo ukubwa wake ni square kilomita milioni 17. Yaani nchi Tanzania iingie mara 17. Take this country times 17. So it's a big country. Uchumi wake tunazungumzia nchi ambayo uchumi wake as we speak 2.5 trillion dollars. It is among the major economies in the world. Pamoja na matatizo yote ambayo unayasikia wanayo. So we are not talking about a small country hapa. Tunazungumzia hapa duniani kwa sasa, geopolitically speaking, wababe wapo hawa. Utazungumzia Marekani, utazungumzia China, utazungumzia Russia. Hao ndio ambao na hawa ndio, Urusi ndio nchi ya kwanza kupeleka mtu wapi? Mwezini. Ndio JF Kennedy akashtuka akafuatia, na baadaye wa China. Ndio hao nchi tatu zimeshapeleka watu kule mwezini. So hatuzungumzii nchi ya kawaida, ni nchi kubwa. Sasa hawa Warusi walishiriki na kutusaidia sana katika kujikomboa kisiasa, political liberation. Wote mkisoma historia utaikuta hiyo. Na wakati ule haikuwa rahisi pia. Walizomewa, hawakuungwa mkono na mataifa mengi tu ambayo siwezi kuyataja hapa. Lakini walishiriki kamilifu